Amepata ajali na tuko naye tena duniani. Sasa sijui kama ni nani.
Saa 3 na nimekupa. Hey. Mungu naomba unipe kauli. Wewe, we Stella. Nini? Mpaka saa hizi hujaamka una shida gani? Nini? Kwa sasa ngapi nilikwambia nakuja? Hujajiandaa mama, eh? Nimepigia simu saa 1, saa 2, saa 3 na nimekupigia simu masaa yote unaniambia naamka naamka naamka. Kama hutaki dada, hela ya kula nikupe, ya kuvaa. Ukitaka hicho ukitaka kile. Siwezi kumhudumia mtu mzima Stella. Yaani siwezi. Hiyo ni kwa herufi kubwa nimekwambia. Utaamka hapo, utajiandaa, utanifuata nitakapoenda. Kwanza kwa nini nikusubirie? Na kuacha naenda. Ukiamua kuja njoo, ukiamua kuendelea kulala hapo, lala dada. Utakulia ile machafu usinizoee. Wewe, sasa mbona unaondoka hata tujaelewana? Ah. Ah. Jua bwana mwenyewe, siwezi mambo haya.
A few moments later.
Mungu wangu, mimi siko tano. Halo?
Hello?
Halo?
Halo?
Eh, Eliza?
Halo? Hapana, sio Eliza huyo. Bana Eliza amepata matatizo kama ndugu yake, inabidi ufike hospitalini hapa. Amepata ajali na tuko naye tena duniani. Sasa sijui kama ni nani.
Saa 3 na nimekupigia simu masaa yote unaniambia naamka naamka naamka. Kama hutaki dada, hela ya kula nikupe, ya kuvaa. Ukitaka hicho ukitaka kile.
Kai njoo.